Karibu ndugu yangu.
Asante kaka. Mi swala lako nimelifanyia kazi. Na uliniambia nihangaike nipate kazi. Na sasa nina kazi.
Ni jambo zuri sana. Kama nilivyokuambia hapo awali, inabidi upambane upate kazi. Kama umepata kazi ni jambo zuri sana, kwa sababu tambua kabisa wazi wewe unaishi na mwanamke mzuri, na wanawake sasa hivi wanahitaji sana pesa kuliko maneno. Kwa hiyo kama umepata kazi, naamini utatimiza kila anachohitaji mwanamke wako.
Ni kweli kaka. Hata hapo awali nilipokuwa sina kazi, nilikuwa nadharaulika sana na mchumba wangu. Nilikuwa nikitoa hata kauli sometime anisikilize. Lakini sasa hivi naweza nikamwambia wewe akatishika kwa sababu nina kazi, kila anachokihitaji nampa kwa wakati.
Sawa, na mwanamke ndo anapenda vitu kama hivyo, kwa sababu bila mapambano kwenye dunia sasa hivi ni kama tu unacheza cheza. Kwa hiyo ni lazima upambane kwa hali na mali, umpatie chochote anachohitaji mtu wako.
Kumbe kaka, kuwa na kazi ni raha hivi. Kumbe maisha mlikuwa mnayala nyewe tu.
Ndio hivyo kaka, pesa ndo kila kitu. Ndio maana unaona mimi nina pesa zangu, kila mwanamke anahitaji nampata kwa wakati sahihi, ila nina mpango hapo mbele kidogo, nitatafuta mmoja tu ambaye nitapanga naye maisha.
Hilo ni jambo zuri. Na mimi nitakuwa mshenga wako. Kumbe sasa hivi tunaweza tukakaa siti moja na tukaelewana.
Usijali.
Basi sawa.
Ah, Lei, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Ah, ni takriban siku kadhaa sasa tujaonana. Vipi kuhusu ile swala langu? Umelifanyia kazi?
Mie tena nishamaliza kila kitu, zingatia maokoto tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kila kitu kipo sawa?
Kila kitu kiko poa kwangu, tena swala dogo mbele ya pesa. Nishamaliza, zingatia maokoto tu.
Ujue pesa kwangu ni kitu kidogo sana kama utaifanya kazi yangu vile ninavyohitaji. Kamata hii. Kwa hiyo unanihakikishia kila kitu kipo sawa?
Nishamaliza kila kitu.
Kweli ukifa uozi. Vipi sasa, ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea mtaa wa pili hapo.
Ah. Basi sawa, mimi nikutakia safari njema.
Ah, fresh.
Vipi? Tumbo linakusumbua?
Hapana. Nilienda kujisaidia haja ndogo.
Oh, sawa. Mimi nilikuwa nakusubiri nikuage nielekee kwenye pilika pilika zangu.
Sawa, nikutakie kazi njema.
Asante. Basi pia mimi nikuache kwa salama.
Nashukuru, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Samahani Shem, nilikuwa na shida na wewe kidogo. Maana dada yako anipokelei simu zangu na sijajua tatizo ni nini. Sijui ni ile siku ambayo aliniita tukaongea na tukumaliza vizuri. Sasa sijajua ndio hiyo siku ambayo inamfanya mpaka leo asipokee simu.
Shem, mimi nashindwa kujibu swali lako kwa sababu sijui tatizo limeanzia wapi.
Ah.
Mimi aliniita na tukaongea. Alidai sasa hivi mimba yake imemtuma inataka ikae na mimi. Na mimi nikamwambia kwa sasa hivi naishi na mtu, itakuwa ni ngumu kuishi naye. Nikamwambia tuendelee tu kulea mimba, lakini yeye hakulizia hilo.
Oh, kumbe chanzo ni hicho. Mi pia niliongea naye aachane na hayo mambo, lakini hakunisikiliza. Ko, naomba tu msamehe dada yangu Shemu.
Sawa Shem, mimi nimekuelewa. Afu niko na pesa kidogo, inaweza ikakusaidia siku mbili tatu.
Asante Shemu.
Basi sawa, umsalimie, umfikishie taarifa zangu.
Vipi ndugu yangu, ule mchakato wako unaendeleaje?
Salama kabisa, namshukuru Mungu, jambo linaenda poa.
Vipi kwenye lile swala letu, kuna chochote ulichogundua?
Ndiyo, lakini sio kwa 100%. Ni kama 3% hivi.
Sawa, inabidi ufanye kwa haraka sana, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, mwanamke wako ni mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo kivyovyote, jua kabisa kuna watu wanamnyatia na wakimpata hutomuona tena.
Ni kweli kaka, mimi nimekuelewa. Na sasa hivi niko kwenye uchunguzi mkali kama Field Force. Kwa hiyo nahisi ndani ya siku mbili tatu hizi nitapata ushahidi mkubwa na nitakufikishia.
Sawa, inabidi ulifanye kwa haraka sana. Na vipi, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea dukani, kuna mahitaji madogo madogo nilikuwa naenda kuchukua, kisha hapo narudi nyumbani.
Basi sawa kaka, na mimi nimetoka zangu hivi mizunguko, sasa hivi naelekea home kidogo, maana toka asubuhi sikuwepo kabisa.
Basi sawa, mimi nikuache uende ukapumzike, kisha niende dukani. Mpenzi wangu, hizi siku mbili tatu hauko sawa, changamoto ni nini?
Ni kweli sipo sawa. Rafiki yako Dizonga ananitaka. Na ikiwa anajua fika kabisa mimi nipo na wewe. Sasa sijui shida ni nini.
Dizonga huyu rafiki yangu.
Ndiyo, ndo yeye ananitaka.
Sasa Dizonga mimi nimemkosea nini? Na ninaishi naye kama ndugu yangu, na amekuwa ananimotivate, lakini leo kama hichi kitu anachonifanyia si sawa.
Wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako. Najiuliza au huenda ulitembea na demu wake yote? Najiuliza au ulitembea na mke wake yoyote, ndio maana anafanya yote haya.
Hapana, mimi Dizonga naishi naye kama ndugu yangu, sidhani kama naweza nikamfanyia hivyo, lakini yeye kaamua nilipe kwa ubaya.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, tupumzike, tutaongea kesho.
Mambo, mimi niko poa. Sasa naomba tuonane kama hutojali. Haya, sawa. Okay, poa.
Kiukweli nashukuru sana kwa kuitikia wito, maana naamini maagizo yangu kwa Rehema alikufikia. Aisha, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana na natamani muda wote tuwe pamoja, ila mi mara kadhaa nilishakwambia, lakini ilikuwa ngumu sana kwako kunielewa, na nilifikia mbali nilitumia mpaka pesa, lakini uliweka misimamo.
Ila naamini kwa sasa ushanielewa nini nilichokuwa nahitaji kwako. Karibu ndani.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Bingwa kuchukua wake za watu. Isitoshe mimi ndugu yako unanifanyia hivyo. Je, angekuwa mtu baki sasa? Si ndio ungempa mkewe sumu akamuue?
Hapana kaka, ujue ni shemeji yangu na mimi hakuna baya lolote nilikuwa namwambia hapa, bali nilikuwa namkaribisha tu akapate walau maji.
Ameshaniambia kila kitu kukuhusu wewe. Kwa hiyo ulikuwa unanipa mesari na nahau, kumbe zote zilikuwa ni upumbavu tu. Kwa hiyo ulikuwa unanikejeli mimi, pia unamkejeli na yeye. Lakini cha kuangalia, lakini huo ugonjwa wako sio mkubwa sana. Ukishughulikiwa utakaa sawa. Mchumba wangu, ondoke.
Yes baby.
Mwenzenu nampenda, moyo wangu kwake unaning'inia, naogopa kusema, naona kama nitamkosea.
Light up beat.
Sijajaliwa maneno matamu, ila nimejaliwa hisia. Labda ninyi tafadhali, mkimwona.